Serikali imetakiwa kurekebisha mabomba ya maji yaliyo chini ya usimamizi wa kampuni ya maji ya Nolturesh huko Loitokitok, kaunti ya Kajiado, ili kukabiliana na uhaba wa maji ambao umewakumba wakazi kwa miaka mingi. Kampuni hiyo inasema licha ya kuwa na uwezo wa kuzalisha hadi lita milioni 30 za maji kila siku, ni lita milioni 12 pekee zinazowafikia watumizi kutokana na miundombinu iliyochakaa ambayo iliwekwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita.
The two lines were developed in 1987. That is almost 38 years ago. Population has since increased. We need to up our game and get more resources to expand the supply network so that we can be able to serve people. As you have been hearing complaints that water is not reaching us and all that, it's true. We have the resource right here. The yield right here is 33 million liters per day. We are only abstracting 12 million per day. So you still have a balance of over 20 million per day. So there's still headroom to increase abstraction. We need more resources to actually duplicate or even replace the line, especially the one going to Loitokitok is 8-inch line.